Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kundi la wabunge wa Marekani wamewasilisha mswada unaoeleza kutenga dola bilioni 17.6 kwa ajili ya msaada wa kijeshi wa Israeli bila kuambatana na msaada wowote wa ziada kwa Ukraine. Baraza la Wawakilishi la Marekani linapanga kupigia kura mswada huo wiki ijayo. Spika wa baraza hilo Mike Johnson wa Republican anasema. Kulingana na kamati ya matumizi ya bunge, dola bilioni 17.6 zitajumuisha fedha za kusaidia kujaza tena mifumo ya ulinzi ya makombora ya Israeli, kununua mifumo ya ziada ya silaha za hali ya juu na kutengeneza mizinga na zana zingine. Hati haina kutaja mgao wa fedha kwa ajili ya Ukraine. Wiki ijayo tutachukua na kupitisha kifurushi safi cha ziada cha Israeli, Johnson alisema katika barua kwa wenzake wa House Republican. Takriban miezi minne iliyopita, utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden ulituma ombi kwa Capitol Hill kwa ajili ya kuongezewa fedha za bajeti katika mwaka wa fedha wa 2024 wa Marekani ulioanza Oktoba 1. Kipaumbele cha Biden zaidi ya yote ni kutoa misaada kwa Israeli na Ukraine pamoja na kukabiliana na China na Urusi katika eneo la Asia Pacific. Kwa ujumla, wanademokrasia wakiongozwa na Biden, White House wangependa kutenga jumla kifurushi cha msaada cha pamoja chenye thamani ya dola bilioni 106. Hatima za siku zijazo za ombi la ufadhili na bili mbadala bado hazijabainika katika hatua hii, na Warepublican kadhaa katika bunge na Senate walizungumza dhidi ya misaada zaidi ya kifedha kwa Kiev. Johnson amekuwa akisisitiza kuhusisha msaada wowote zaidi kwa Ukraine na ufadhili wa udhibiti mkali katika mpaka wa kusini wa Marekani na Mexico ili kukomesha wimbi kubwa la wahamiaji haramu wanaoingia Marekani. Kiongozi wa wachache katika Senate ya Marekani Mitch McConnell wa Republican alitoa matamshi sawa na hayo. Mjadala wa muda mrefu kuhusu masuala haya tata kati ya chama cha demokrasia ambacho sasa kinadhibiti tawi la mtendaji wa Senate na chama cha upinzani cha Republican ambacho kina idadi ndogo ya wabunge katika bunge la chemba cha chini unaendelea. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anadai kwamba amekubaliana na mwenzake wa Uswizi Viola Amherd kufanya mkutano wa kilele kuhusu mgogoro wa Ukraine. Anasema, tulipendekeza mpango wetu wa amani wenye vipengele 10. Mikutano minne ilifanyika ambapo wawakilishi wa nchi 80 walishiriki. Tulikubaliana na rais wa Uswizi kwamba mkutano wa kwanza wa amani utafanyika nchini mwake, ZELENSKY amesema katika mahojiano na chaneli ya kwanza ya runinga ya serikali ya Italia Rai. Kulingana na yeye, kila hoja itazingatiwa kufikia hati ya mwisho juu ya amani ya haki. Anasema, tutatoa kwa ulimwengu wote ikiwa ni pamoja na Urusi, rais wa Ukraine aliongeza. Wakati hayo yakiendelea, ndani ya taifa la Marekani ni kwamba Seneti ya Marekani imewasilisha mswada wa maelewano wa kutenga fedha za ziada katika mwaka wa fedha 2024 ulioanza Oktoba 1, 2023, kuchanganya fedha kwa ajili ya kuimarisha udhibiti wa mipaka kwenye mpaka wa kusini, usaidizi kwa Ukraine na Israeli. Hati hiyo ilichapishwa kwenye tovuti ya chombo cha kutunga sheria cha Marekani. Kulingana na waraka huo, mgao wa ziada utazidi dola bilioni 118. Kati ya hayo, maseneta wanapendekeza kutumia dola bilioni 60.06 kusaidia Ukraine, dola bilioni 14.1 kusaidia Israeli na dola bilioni 20.23 ili kuhakikisha usalama wa mpaka na Mexico. Rais wa Marekani Joe Biden aliunga mkono muswada uliopendekezwa na Seneti ya Marekani wa kutenga fedha za ziada katika mwaka wa fedha wa 2024 ambao unachanganya fedha za kuimarisha udhibiti wa mipaka na kusaidia Ukraine na Israeli. Sasa tumefikia makubaliano juu ya mpango wa usalama wa kitaifa pande mbili ambao unajumuisha seti ngumu na ya haki zaidi ya mageuzi ya mpaka katika miongo kadhaa. Ninaunga mkono kwa dhati, Biden alisema katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya White House. Rais wa Marekani pia alitoa wito kwa wabunge kuidhinisha haraka mpango huo. Anasema, ninawaomba Congress kuja pamoja na kupitisha haraka makubaliano haya ya pande mbili, ifikishe kwenye meza yangu ili nitie saini kuwa sheria mara moja. Kwa mujibu wa rais wa Marekani, kuimarisha hatua za udhibiti wa mpaka kutaifisha nchi hiyo kuwa salama na mipaka yake salama zaidi, huku ikihakikisha hali ya uhamiaji halali. Wakati makubaliano haya hayashughulikii kila kitu ambacho ningetaka, mageuzi haya ni muhimu kwa kufanya mpaka wetu kuwa na utaratibu zaidi, salama na haki na wa kibinadamu, alibainisha. Biden alibainisha kuwa muswada uliopendekezwa na Senate, ikiwa utaidhinishwa na Baraza la Wawakilishi, utaruhusu Marekani pamoja na washirika duniani kote kusimama kwa ajili ya Ukraine. Mkataba huu pia unaipatia Israeli kile wanachohitaji ili kuwalinda watu wao na kujilinda dhidi ya magaidi wa Hamas. Rais wa Marekani alitoa wito kwa wabunge kuidhinisha haraka mpango huo. Ninawaomba Congress kuja pamoja na kupitisha haraka makubaliano haya ya pande mbili, ifikishe kwenye meza yangu ili nitie saini kuwa sheria moja.
Wakati hayo yakiendelea kwingineko, uongozi wa Ukraine unakiri kwamba mzozo wa ardhini na Urusi umekuwa pale pale kutokana na kucheleweshwa kwa utoaji wa silaha. Kuhusu hali ya ardhini, vilio ni dhahiri kwa sababu kulikuwa na ucheleweshwaji wa usambazaji wa silaha na hii inasababisha makosa, Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alisema katika mahojiano na idhaa ya kwanza ya runinga ya serikali ya Italia. Hata hivyo, alitathmini vyema shughuli za baharini na alibainisha kuwa Ukraine inahitaji si tu risasi lakini pia vifaa vya kisasa vya kijeshi. Vladimir ZELENSKY pia anaona kuwa ni muhimu kufanya upya wafanyakazi wote wa utawala na usimamizi wa nchi, si tu katika idara yake ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Ulaya umeamua kuipatia Kiev kifurushi cha msaada cha euro bilioni 50, huku ikifahamu vyema kwamba Ukraine ni mojawapo ya nchi fisadi zaidi za Ulaya na kwamba maoligarch wa Ukraine wanaweza kutumia vibaya fedha za EU. Harald Vilimsky, kiongozi wa chama cha uhuru cha Austria, analiambia gazeti la Heot, kulingana na uamuzi wa baraza la Umoja wa Ulaya, sasa tutaelekeza msaada mwingine wa euro bilioni 50 kwa Ukraine. Kama tunavyojua kwamba Ukraine ni mojawapo ya nchi fisadi zaidi na kwamba oligarch wanatumia pesa za msaada. Mbunge wa Austria wa bunge la Ulaya alisema. Kura ya maoni ya hivi punde iliyotolewa na APA mnamo Januari 31 inaonyesha FPO ndicho chama maarufu zaidi cha kisiasa nchini chenye asilimia 22.3 ya kura za upendeleo. Kumbuka, mnamo Februari 1 viongozi wa nchi zote 27 za EU waliidhinisha kwa kauli moja kutenga euro bilioni 50 kutoka kwenye bajeti ya Brussels kwa msaada wa kifedha kwa Kiev kwa miaka 4 ijayo. Vile vile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa itamuita balozi wa Urusi mjini Paris Alexei Meshkov kufuatia kifo cha raia wawili wa Ufaransa nchini Ukraine. Agence French Press imeripoti kinukuu chanzo cha kidiplomasia. Kulingana na chanzo hicho, wizara hiyo inapanga kumuita mjumbe wa Urusi ili kulaani tena mashambulizi ya Urusi ambayo yaliua wafanyakazi wawili wa kibinadamu wa Ufaransa huko Ukraine wiki iliyopita. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Steven Sejourne aliandika kwenye X kwamba raia wawili wa Ufaransa ambao waliwaita wafanyakazi wa kibinadamu waliuawa huko Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa upande wake alitoa salamu za rambirambi juu ya kifo chao, akisema kwenye mtandao wa X kwamba kilisababishwa na mashambulizi ya Urusi. Wakati msuguano huo ukiendelea, kwingineko ni kwamba wakimbizi wa Ukraine nchini Austria ambao wanaendesha magari yenye thamani ya zaidi ya euro 250,000 hawawezi kuonekana kama watu wanaohitaji ulinzi. Harald Vilimsky, mbunge wa bunge la Ulaya na mkuu wa ujumbe wa chama cha uhuru cha Austria huko Strasbourg, anasema sote tunaweza kuwaona wakiendesha magari ya Maybach, Audi Q7, Q8 na Mercedes G-Class kuzunguka Vienna. Ninapoona magari ya aina hiyo yenye bei ya kuanzia euro 250,000, ninafikiri kwamba hawa si watu wa kawaida wanaohitaji ulinzi, Vilimsky aliliambia gazeti la Hot akitoa maoni yake kuhusu kuwepo kwa wakimbizi wa Ukraine nchini Austria. Hata hivyo, MEP wa Austria alisisitiza kwamba hakuna mtu aliye na chochote dhidi ya kuwasili kwa watu waliokimbia makazi yao na wale ambao wanahitaji kweli, yaani wazee, wanawake na wagonjwa. Vile vile, baadhi ya silaha ambazo nchi za magharibi zimekuwa zikituma Ukraine zimegunduliwa zikiwa kwenye magenge ya madawa ya kulevya ya Mexico na makundi yenye silaha kutoka Mashariki ya Kati. Afisa wa utekelezaji wa sheria anasema silaha ambazo zinatolewa kwa wanajeshi wa Ukraine tayari zimepatikana katika miliki ya magenge ya Mexico na vuguvugu kali la Wapalestina na Hamas. Kulingana na afisa huyo ambaye jina lake halikutajwa, kiwango cha kutoaminiana kwa nchi za magharibi kwa Kiev kilipanda sana baada ya ripoti kuhusu silaha hizo potovu kuanza kuonekana. Nchi za magharibi sasa zimeongeza udhibiti wa kupambana na rushwa kuhusiana na usambazaji wa silaha, aliongeza. Kwingineko, euro bilioni 33 katika mikopo mipya iliyoidhinishwa na Umoja wa Ulaya kwa Ukraine itaiingiza Kiev kwenye shimo la deni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema wakulima wa Ulaya wanapoomba msaada, viongozi wao wa kisiasa wanaamua kutuma euro bilioni 50 za ziada kwa serikali ya Kiev na kuvuta macho. Kwa ujumla, ni wazi pesa hizi zitaenda wapi, kwa kuzingatia ufisadi wa kimfumo usio na kifani ambao umebadilisha Ukraine kwa deni la Europa, yani shimo. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema akitoa maoni yake kuhusu uamuzi wa viongozi wa Umoja wa Ulaya waliofanya katika mkutano wao wa Februari 1 wa kuunga mkono Ukraine. Vile vile, uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ umeonyesha kwamba ulimwengu hauko pamoja na Ukraine. Kulingana na Viktor Medvedchuk, kiongozi wa zamani wa chama kilichopigwa marufuku sasa nchini Ukraine cha upinzani Platform for Life.
Kauli mbiu ya utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY, dunia nzima iko pamoja nasi, inaporomoka mbele ya macho yetu. Hivi karibuni waenezaji wa propaganda wa Ukraine walipata fursa nyingine ya kuona hili. Kama wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema Januari 31, ICJ iliepukwa kufuata uongozi wa Kiev na ikakataa kabisa kutambua Urusi kama nchi ya uchokozi. Mahakama pia ilikataa kisingizio cha Ukraine kwamba jamhuri za watu Donetsk na Lugansk zilidaiwa kuwa mashirika ya kigaidi. Aliandika kwenye safu yake kwenye tovuti ya smotrim.ru. Medvedchuk ambaye sasa anaongoza vuguvugu nyingine la Ukraine anaamini kwamba mamlaka ya Ukraine ilikuwa na matumaini ya kusikia uamuzi wa kisiasa wa ICJ badala ya ule wa kimahakama. Hata hivyo, kulingana na Medvedchuk, haijawahi kutokea kwa wanadiplomasia wa Ukraine wenye mawazo finyu kwamba wasimamizi wa magharibi sio mabwana wa dunia nzima. Kwa maoni yake, kuzorota kwa mfumo wa mahakama wa Kiukraine kulileta hali ambapo walalamikaji hawakuweza kufikiria kesi hiyo ingezingatiwa kwa njia ambayo wasingependa. Medvedchuk anaamini kwamba uongozi wa Kiukraine ulitarajia uamuzi wa mahakama kwa niaba yao ili kukamata zaidi mali zilizohifadhiwa za Urusi. Miongoni mwa sababu za kushindwa kwa Ukraine mahakamani, mwanasiasa huyo alitaja ni ukosefu wa ushahidi ambao mawakili wa Ukraine walitarajiwa kuwasilisha ili kuunga mkono mashtaka yao. Kwa wanasiasa wa Kiukraine na wanadiplomasia wanaotumikia serikali ya ZELENSKY, haijulikani ni kwa nini tabia ya chuki haizingatiwi kama ushahidi thabiti mahakamani. Medvedchuk alisema sababu nyingine ya kushindwa kwa mamlaka ya Kiukraine, anasema ni kuchanganya masuala ya kikabila na rangi na yale ya kisiasa, ambayo sio tu inaonyesha uzembe na kutokuwa na msingi wa mashtaka, lakini pia hutoa msingi wa kumshitaki ZELENSKY. Utawala wa Nazism kama vile Wanazi ambao walikuwa wakichanganya masuala ya rangi na kisiasa. Sababu ya tatu kwa nini ICJ ilifanya uamuzi kama huo, kulingana na Medvedchuk, ni kuimarika kwa msimamo wa Urusi kimataifa, wakati Ukraine iliacha bila sababu kuchukulia Urusi kama mwigizaji wa haki yake katika uhusiano wa kimataifa. Anasema majaribio ya serikali ya ZELENSKY kushutumu Urusi na kupata pesa kwa nadharia ya rangi iligeuka kuwa bure. Zaidi ya hayo, walifichua kiini cha Nazi cha utawala huo. Kuhusu kesi ya Ukraine dhidi ya Urusi hapo awali, ICJ ilikataa madai mengi ya Ukraine dhidi ya Urusi katika kesi kuhusu matumizi ya mkataba wa kimataifa wa kukandamiza ufadhili wa ugaidi na mkataba wa kimataifa wa kutokomeza aina zote za ubaguzi wa rangi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.